Kwanza nikubaliane na wewe kwamba utaratibu huu ulikuwa wa dharura, umechukuliwa kwa maslahi ya nchi kwa ajili ya kulinda maslahi ya mkulima. Kwa hiyo kama ni utaratibu wa dharura, uwe wa kudumu au sio wa kudumu, utategemea na mazingira ya mwakani. Kama wale watu ambao wao wananunua kwenye masoko watashindwa kumfikiria mkulima, kumpa bei ambayo inalingana na jasho la mkulima, bado serikali itafikiria kuchukua uamuzi kulingana na mazingira atakayojitokeza kipindi hicho. Lakini utaratibu huu ulikuwa wa dharura, na kwa kweli nikiri wazi kwamba tumetumia gharama. Zipo gharama za kutoa korosho shambani kuzipeleka kwenye chama cha ushirika, zipo gharama za kutoa kwenye chama cha ushirika kupeleka kwenye ghala, na gharama za utunzaji kwenye ghala. Lakini kwa sababu lengo mahususi ilikuwa ni kulipa mkulima shilingi 3,300, na hilo tumefanikiwa, serikali iko raha mstarehe kwa sababu mkulima tumemlinda. Sasa swala la kama serikali itakuja kupata hasara kidogo, maana tunasema inawezekana tukapata hasara kidogo, kama ambavyo tumeamua kwamba sasa tuwalipi watu wa halmashauri ile sesi, hiyo ni sehemu ya hasara kidogo. Sasa hayo ni maumivu ya serikali kwa ujumla, lakini kazi ya serikali ni kumhudumia mwananchi. Lengo la kumhudumia mwananchi limetimia, hiyo ndo jambo la msingi. Sijui unaelewa dadangu? Lengo lilikuwa ni kumhudumia mwananchi na tumeshamhudumia, amepata shilingi 3,300, hilo lengo limetimia. Shukrani zote zinatakiwa ziende kwa Rais Magufuli ambaye alichukua uamuzi wa kijasiri wa kumlipa mkulima pesa yake. Sasa swali lingine umeuliza, hivi Tanzania tunakula korosho? Hilo ndo tatizo letu wa Tanzania. Jiulize tu nyinyi wenyewe hapa ndani, mmekula korosho? Yani hilo ni tatizo kubwa, sio korosho tu, hata machungwa. Ukijiuliza wewe mwenyewe tumekula machungwa mangapi tangu Jumatatu mpaka leo? Hakuna. Umekula mapapai mangapi? Hakuna. Yaani mpaka uandikiwe na daktari Mtanzania ndio ule matunda. Ndio shida. Kwa hiyo tuna matatizo wa Tanzania. Mimi natoa wito kama ambao waziri wa kilimo alivyokuwa naibu waziri wa maliasili alitoa wito, jamani, kuleni maisha. Kuleni maisha. Watu wanapata fedha badala kula maisha. Na kula maisha ni kula vitu vizuri pamoja na matunda na nini, mambo kama hayo. Umeshalima, umetoka jasho shambani, umepata fedha, unaangalia vitu vya starehe, labda kuoa mke na kunywa pombe, basi vitu kama hivyo. Kula maisha ni pamoja na kula vitu vizuri, kuvaa vizuri, kujenga nyumba nzuri, mambo kama hayo. Unaona, watu hawali. Juzi limezuka swala la machungwa bungeni. Oh, tuna machungwa mengi Muheza, hatuna kiwanda. Wao wenyewe wanakula machungwa kiasi gani? Hamna. Analima machungwa alafu hali anaenda kuuza yote. Unaona, hii ni tatizo la Watanzania. Tunazalisha vitenge, watu hawavai vitenge. Humu ndani hakuna hata mtu amevaa nguo ya Tanzania. Angalau wewe angalau. Sasa hiyo ni shida ambayo tunayo sisi Watanzania. Unaona? Kwa hiyo tupende vitu vyetu tule. Kwa hiyo hii korosho hii ni Watanzania si wengi wanakula korosho. Ukiangalia manufaa ya korosho. Kwa hiyo nafikiri kwa nini kusini angalau wenzetu wanazaliana sana? Si kwa sababu wanakula korosho. Korosho inaongeza rutuba kwa mwanaume. Unaona? Tunazungumza ukweli. Haya mambo haya ukimuuliza Dr. Ndugulile ambaye ni daktari wa afya ya binadamu, anaweza kukuambia manufaa ya korosho katika mwili wa binadamu. Unaona, ni pamoja na kuongeza virutubisho kwa mwanaume kuweza kutotoa watoto wengi sana, kumpa mimba mwanamke. Hiyo ni sifa mojawapo, na kurudisha heshima ndani ya nyumba. Sasa lakini watu hawataki kula mpaka andikiwe na daktari. Hiyo ndo shida. Unaona? Kwa hiyo tunakula kidogo sana. Hata Mheshimiwa Rais alisema tutakula wenyewe, bado ni shida. Itabidi tugawe labda kwenye mashule, tugawe kwenye kambi za jeshi, tugawe na hapo sasa unawagaia kwa mkataba maalum, mtalipaga baadaye, tunawapa hizi, mtalipaga baadaye. Hiyo ni hatua hiyo bado hatujaifikia kwa sababu watu wengine bado wanaleta. Hata kwenye mamolo tumetangaza, jamani, wenye maduka makubwa mamolo wanunue korosho waweke, bado hawajajitokeza kuja kununua. Kwa hiyo hiyo ni tatizo la ulaji wa korosho, bado mdogo sana Tanzania.